Mamia ya wakazi wa Eshiakula katika eneo bunge la Matungu wamejitokeza kuchunguzwa iwapo wanaugua saratani ya mlango wa uzazi na saratani ya matiti.
Hafla hiyo imeandaliwa ili kuwasaidia wenyeji kutambua maradhi hayo mapema na kuanza matibabu ili kuzuia vifo.
Ni hafla iliyoandaliwa na wakfu wa Rural Cancer Awareness kwa ushirikiano na Baraza Foundation ambao wamekuja hapa kuhamasisha wenyeji kuhusiana na haya maradhi ya saratani, na vile vile wengi wameweza kujitokeza kuja kuchunguzwa kubaini iwapo kweli wana huo ugonjwa wa saratani au la. Na hivyo basi hii leo wanachunguza maradhi ya saratani ya matiti na vile vile saratani ya nyumba ya uzazi. Wenyeji hapa ambao tumezungumza nao wamesema japo wao hawajachunguzwa ama hawajawahi kuwa kuchunguzwa hata siku moja, wamejitokeza hii leo kutaka tu kujua iwapo kama kweli wako nayo ili waweze kuanza matibabu ya haraka.
Kama mtu anapatikana kama ako na hii ugonjwa kansa hii, serikali ikuje huku mashinani itusaidie.
Sijawahi kupimwa, ila ujumbe nilisikia wakitangaza, walikuwa wanatangaza na gari.
Want to thank the county government of Kakamega in collaboration with the Ministry of Health for the introduction of the human papilloma virus vaccine. And the human papilloma virus is the main cause of the cervical cancer in women. Right now we have that vaccine in all public health institutions.
Wahusika ambao wako saizi kusaidia wanaofanya cancer screening today ni watoto ama wanafunzi wa Fafa Medical Training College. Na as a college sisi tumejitokeza to support program ambayo inaendelea leo.
Kwa wale ambao wameandaa hafla hii wanasema kuwa asilimia kubwa ya wakaazi hivi vijijini hawapati nafasi ama fursa ya kwenda katika hospitali na kuchunguzwa kutokana na maradhi haya, na hivyo basi wanapoelekea hospitalini inakuwa ugonjwa wamekuwa nao kwa muda mrefu na labda pengine imefika katika kiwango cha juu zaidi ambapo labda pengine hawataweza kupata matibabu.
We saw the need of coming up with the organization because many of the patients we see present at stage 3 and stage 4 of any given cancer, which becomes hard for us to manage the patient. We want to have early detection and early diagnosis. We want to find the patients when they are still at stage 1 and stage 2 so that it can be easy for us to manage the patient.
Kulingana na hii wakfu wamesema wataendelea kuhamasisha wenyeji kutokana na yale yote ama dhana potofu kuhusiana na haya maradhi, na vile vile pia wametoa wito kwa serikali kuweza kupunguza gharama ya matibabu, maana wanasema wengi wanafariki kutokana na maradhi haya kwa sababu labda pengine hawawezi kumudu ile gharama ya matibabu.
The government should work on the drugs and at least subsidize the prices so that these drugs comes at a cheaper price so that any given person can be able to access to the drug.
Kutoka hapa Matungu sina la ziada, narudisheni kwenye studio. Naitwa Violet Auma.